Tanasha amepaniki. Tanasha amepaniki. Alikuwa amenifollow mimi, kanipiga kitasa, kampiga kitasa sijui mama mkwe, sijui jina la mwanae alikuwa anaandika Instagram, kafanya kuedit, kampiga baba watoto wake kitasa. Watu wengi kawapiga vitasa. Kwa hiyo unapompiga mtu vitasa vile, kwanza amevunja heshima. Mimi sijafurahia kile kitendo amemvunjia mama yetu heshima, kwa sababu amefanya kumwataki Instagram. Alafu anapomwataki Mama Diamond Instagram, anamtumia Vingereza vyake anavijua yeye mwenyewe. Mama kawa mstaarabu, anajaribu kudelete zile comment zile. Diamond atakufa leo? Ukimwambia mzee hafi ndo anaishi kwa muda mrefu. Hafi leo. Tunamwombea, tunamweka kwenye maombi.
Unatazama Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.
Yes, kwenye show cha Jicho la Uswazi kama ambavyo nimekuambia kwa mara nyingine tena leo tunapiga story na brother wetu wa kuitwa Aristote, au sio? Karibu sana uweze kufahamu yale mengi ambayo yanaendelea sasa hivi bro. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Leo au kwa sababu Aljuma na nini leo stars hatujawahi kukuona hivi Aristote.
Ijumaa karimu. Kwa hiyo mimi ni Mkristo, lakini ili vazi unajua ni vazi limebarikiwa na Mungu. Kwa hiyo ukilivaa ili unaonekana mtakatifu afu unaonekana msafi. Ndio maana yani si unajua tena. Yes.
Ndio maana wewe tukawa sawa.
Aha.
Okay. Brother, tulipiga story sio siku nyingi sana lakini imetulazimu tena tupige story tena kwa sababu last time nakumbuka tulivyopiga story tukazungumza story nyingi ikiwemo mahusiano ya brother wetu wa kuitwa Diamond Platnumz na Tanasha. Bwana, sasa hivi story iliyopo ni mahusiano haya ya kuvunjika. First time kwanza ulivyosikia Tanasha na Diamond Platnumz chali limekwisha.
Unataka mimi niongee nini labda kwa mfano, kwa sababu yani hiyo kusema Tanasha chali limekwisha, tamko rasmi halijatoka. Tamko rasmi halijatoka. Simuona Diamond alikuwa na conference lakini hajaongelea hayo masuala ya Tanasha sijui na nini na nini. Sisi ni watazamaji tutuangalie, ingawa wanatoa tax sisi wanasema sijui Aristote Yuda, Aristote sijui nini, lakini siku zote unapoongea ukweli unaonekana snitch, unaonekana mnafiki. Unapoongea ukweli nahisi ukweli unamfanya mtu awe huru. Sijui unanielewa? Aliyempenda Tanasha ni Diamond Platnumz. Aliyenitambulisha kwa Tanasha wala anayenitambulisha kwa wapenzi wake ni Diamond. Kwa hiyo mimi natakiwa naenda na upepo. Naenda na upepo. Bosi anapoegemea huko na mimi naegemea huko huko. Siwezi kujifanya nampenda sana Tanasha alafu nimemjua kupitia nani? Diamond. Onekana upeo wangu wa akili sio mzuri, ingawa wananzengo zile timu uchwara wakisikia hivyo wanatema mapovu, wanatukana, wafanya nini, lakini nachokifanya mimi naelewa zaidi. Au Tanasha ingilikuwa labda yeye mwenyewe anajua kabisa kama Aristote kanijua kupitia nani? Diamond. Sasa Diamond labda kwa mfano Diamond labda kanitema, na anaponitema, je, wale walionijua kupitia yeye, je wataendelea kuwa na mimi? Sijui unanielewa? Yes, hapo hapo nimeweka sawa.
Okay, brother Aristote, hakuna tamko rasmi kutoka kwa Diamond wala Tanasha kuvunjika kwa haya mahusiano, lakini kelele zimekuwa ni nyingi. Wewe sasa unavyochungulia na ukitazama, inawezekana ni kweli haya mahusiano yamekufa?
Kwa kweli tamko rasmi halijatoka.
Wewe sasa ukichungulia chungulia.
Lakini nimeona zile kaeka kwa sababu Tanasha amepaniki. Tanasha amepaniki. Alikuwa amenifollow mimi, kanipiga kitasa, kampiga kitasa sijui mama mkwe, sijui jina la mwanae alikuwa anaandika Instagram, kafanya kuedit, kampiga baba watoto wake kitasa. Watu wengi kawapiga vitasa. Kwa hiyo unapompiga mtu vitasa vile Instagram na ulikuwa umemfollow, maana yake moja kwa moja umepanic. Sijui na hajatumia busara. Unapo lolote likitokea lazima kuwa kutumia busara au tulia, usipaniki, au kuna lolote yani jaribu kumface mtu hata kwenye simu, hata DM. Sio na kwanza amevunja heshima. Mimi sijafurahia kile kitendo amemvunjia mama yetu heshima, kwa sababu amefanya kumwataki Instagram. Alafu anapomwataki Mama Diamond Instagram anamtumia Vingereza vyake anavijua yeye mwenyewe. Mama kawa mstaarabu, anajaribu kudelete zile comment, zile comment alizomtaji kwa kumwataki, lakini wambea wa Instagram wanakuwa tayari washafanya washa screenshot. Mmoja mimi naona kama kamvunjia mama heshima, ameshindwa kumface mama, kumpigia hata simu au kumfuata DM, mama ni hivi ni hivi ni hivi. Mimi kile kitendo sijafurahishwa nacho, na ndio kimefanya mpaka muda ule nimeongea siku ile nimeongea, nilikuwa nimeongea kama nimepanic, sijafurahia, sijapenda. Mimi napenda mtu anayeheshimu mama yoyote lazima aheshimike. Sijui nimeeleweka hapo.
Nimekuelewa.
Yes.
Kwenye story ya mahusiano ya Diamond na Tanasha inasemekana kwamba pia kuvunjika, kama story ya kuvunjika ipo, inasemekana pia sababu ni kwamba Tanasha, Diamond amestuka na familia ya Diamond imestuka kwamba Tanasha amekuja kwa maslahi yake kwa Diamond, sio mapenzi, kwa maana kwamba kuna kitu anakitafuta ikiwa ni jina la muziki. Kwa hiyo aliona kwamba Simba ndo baba lao, ngoja niende pale nikawe mama lao.
Yani hilo swala kwa mtu yoyote mwenye upeo jaribu lazima afikirie hicho kitu, kwa sababu Tanasha kwa muda mfupi waliokutana na Diamond, Tanasha kuwa mwanamuziki. Tanasha mimi nimfahamu Tanasha kwa naimba. Tanasha alikuwa haimbi. Niseme labda mwangitakiwa kufanya hizo drama ni Zari, kwa sababu Zari before Zari alikuwa anaimba. Sijui unaelewa. Lakini Tanasha ka mchumba wake na Diamond, lakini hakuwa anaimba. Lakini ghafla kaanza kuingia studio, ghafla Tanasha anaanza kupromote nyimbo, sijui unaelewa. Kwa hiyo ghafla yani Tanasha kawa na mambo mengi kwa muda mfupi, sijui unaelewa. Diamond nahisi lazima kaona mbona hivi, na wanazee wakasema mbona huyu kama, sijui unanielewa. Ushanielewa, sitaki kuongea sana, sitaki kuchambwa Instagram. Watu wanachamba sana. Wanalifanya wanajua sana.
Aristote, hapo hapo unapokutana na zile comment zinazokuattack vibaya kwenye Instagram, yani watu wanakuzungumzia vibaya, wanakuchamba, wanakutukana, binafsi wewe unazipokeaje zile comment?
Mimi huwa nadharau, afu nacheka na tabasamu na wadharau, kwa sababu 99% wanaokaa Instagram labda wananichamba mimi Aristote, labda wananiongelea vibaya, wananikashfu, wanaongea maneno yasio mazuri, wanafanya mpaka kumwataki mama watoto wangu kwenye akaunti yake. Nikijaribu kuingia kwenye peji zao bado kimaisha, bado kiupeo, bado. Kwa hiyo nimegundua ni watu wenye wanaongea nonsense. Yani siwezi kujibizana nao kwa sababu ni watu wenye hawana akili, alafu na ni watu wenye upeo wao mdogo, na hisi wana stress ya maisha.
Vurugu.
Wamevurugwa. Unapokuwa na stress sasa hivi mvua zimenyesha, mafuriko yanakuja. Kuna wengine anakaa huko ndani ndani vichochoroni huko. Mvua zikija hivi hasira zake zote kwa bando lake la shilingi buku tu anakumalizia. Yani nafanya kuwa shit, tunawadharau, unacheka, nafanya Aristote.
Unacheka tu.
Yes. Na nikipita na wamwagia maji, na wajua wale.
Unatupia maji.
Na wamwagia maji sio kuwatupia, nikipita na wamwagia maji. Sio kuwamwagia maji kwa mikono, jiongeze.
Shakuelewa. Okay, brother Aristote, tumepiga story, lakini moja kati ya story ambayo pia ipo na inazungumzwa sasa hivi ni kwamba Tessy Chocolate, nadhani huyu pia unamfahamu. Inasemekana kwamba sasa hivi ni mama kijacho, ana ujauzito, na ujauzito huu unapelekwa tena kwenye familia ya WCB. Tunasikia tena kelele zinakwenda WCB, tunasikia Diamond Platnumz, lakini ukija huku ambia wengine wanakuambia Romy Jons na nini. Hii story ushakutana naye?
Kwanza kwa Romy Jons mimi ndamkatalia. Bro, Romy Jons mimi nahisi anaga hivyo vitu. Kwa sababu Romy Jons anampenda mke wake, anaga skendo skendo za wanawake. Sijui unanielewa. Pili, yeye Tessy hawezi kubeba mimba kihivyo mnavyofikiria ya watu unaowataja hapo. Tatu, Diamond hawezi kuzaa na Tessy. Labda naye aitegeshi kwa sababu watu wa mjini wana mazingira ya kutegesha. Yaani utafanya utafikiri labda unafanya kubibu, kumbe watu washategesha. Sijui unaelewa. Labda ategeshewe, lakini Tessy nahisi hawezi kufanya kitu kama hicho. Tessy mwenyewe ana upeo na ana akili, anajielewa, hawezi kufanya kitu kama hicho.
Tunasikia kwamba Tessy pia sasa hivi anamchuma ndinga ambayo anaisukuma na imetoka kwa Diamond Platnumz.
Amna kitu kama ndinga gani sasa? Tessy anaendesha ndinga gani? Ndinga unalijua wewe?
Tunasikia hata kama sasa ni kile mama anavyosema vile vya msaada vile.
Amna, ni hela zake tu mwenyewe. Yule Tessy anafanya biashara, anafanya biashara zake za saluni, anajiongeza, anafanya yani michezo michezo nini nini, sijui unanielewa. Yani yule mjasiriamali akikusanya, anaweza kukusanya hata 10 million, akikusanya sana ununua KIST chake, anawasumbua nacho mjini. Sio kila msichana mwenye KIST au mwenye kigari chake manake ameongwa. Tusikariri hivyo vitu. Sijui unanielewa. Watu mnawachafua, mnaongelea vibaya, lakini wanakuwa tayari wanajiongeza. Haya, mnapoongelea vibaya mnaongezea mileage, wanapata nini, wanapata hela kupitia mapromo, wanapata hela kupitia ubalozi wa kitu fulani, anatengeneza mazingira yao na anapata hela, vitu kama hivyo. Kwa hiyo tusiwe tunajaji hivyo vitu. Kila kitu kinawezekana kama unajijenga na unatengeneza mazingira, unajua unachokifanya. Sijui unanielewa hivyo.
Okay, sawa, cha mwisho brother Aristote, tunasikia kutoka kwenye brand new joint ya Rayvanny. Uliposikia alafu singeli fulani hivi alafu mule ndani humo, basi ulichukua na Rayvanny, uliongea naye kabla ya wakati ngoma umeisikia?
Nani sijaongea naye Rayvanny. Sijaongea naye. Si? Alafu nimesikia bonge la nyimbo. Sio? Hebu nasikia kitu hichi? Sikia.
Aristote, nimeenjoy sana. Nimeenjoy sana. Nimeenjoy sana. Kwa hiyo yani hii imenifanya niongeze bidii kwenye biashara zangu, kwenye kuwa support. Kwa hiyo manake moja kwa moja na maisha kama WCB wananiunga mkono na tuko pamoja, wananikubali, na ndio maana, kwa sababu bro, si jambo rahisi unavyofikiria wewe mtu kaingia studio kamaliza hela zake, katumia upeo wake wa akili, alafu akutamke akutaje jina. Si rahisi hivyo unavyofikiria. Jaribu wewe kuomba uimbwe au wakutamke jina lako, ni kitu yani utasubiri sana, si rahisi. Kwa hiyo mimi na appreciate sana nani?
Rayvanny.
Rayvanny, yani na respect sana, afu na respect tena saluti kwa Rayvanny. Tena saluti kwa WCB nzima, yani timu nzima WCB. Saluti kwa wanani, yani na wakubali na wananikubali na tuko pamoja, sitawaangusha. Inaitwa mwanzo mwisho. Kwa sababu kumwangusha Diamond hajatokea na hata kuwepo.
Hii story hata kuwepo.
Hata kuwepo. Yule ndio kioo kenyewe watu wanaangalia, role model wao.
Watu wanasema labda afe.
Diamond atakufa leo? Ukimwambia mzee afe ndio anaishi kwa muda mrefu. Hafi leo. Tunamwambia, tunamweka kwenye maombi. Ingawa vita ni kubwa. Vita? Lakini tutaishinda.
Tutaishinda. Rayvanny ameachia Singeli brother Aristote cha mwisho. Ni story ambayo iliongelewa tofauti wakati huyu kashaingia kwenye Singeli, yeye ndo amepotea na nini na nini. Lakini this time tunaona Rayvanny pia ameachia Singeli. Unaonaje ya story ambayo ilikuwepo kwa Harmonize na this time Rayvanny kufanya Singeli? Comment haziwezi kuwa zile zile tena kwamba Rayvanny inakuwaje anaimba Singeli.
Hamna comment kama hizo, kwa sababu Singeli ndio muziki wetu wa Kitanzania. Huo ndio muziki wetu kabisa. Muziki wa Kiswahili, muziki wa majungu ndio muziki wetu, yani ndio muziki wenyewe huo. Kwa sababu hata ukiwa mlemavu, hata wewe unaeneza una viungo vyako vimekamilika, hata wewe sijui nini, Singeli unacheza, haina utaalamu wa kucheza. Sijui unaelewa? Hata ukiruka vipi, ukiruka kama vile yani sijui nini, lazima Singeli utaenda na biti. Biti zake zenyewe zinaruhusu, ndio ngoma zetu za Kiswahili. Kwa hiyo mimi na appreciate na pale amecheza, na afu Wasafi ni wabunifu. Huwa wanaenda na muda, wanaenda na, yani wanaenda na, yani wanaenda na watu wanavyotaka, yani wanaridhisha mashabiki wao. Sijui unanielewa. Kwa hiyo wamegundua kwa sababu mashabiki wanapenda Singeli, haya wako hapa Singeli. Na ile Singeli kali balaa. Singeli kali usije kufananisha na Singeli za hao waliofeli.
Balaa siku moja tu, kwa sababu kupiga story leo ni siku
Usifananishe hii Singeli ya nani ametoa Rayvanny na wewe Singeli zilizofeli. Maneno umeyasikia? Maneno ya Rayvanny umeyasikia mle?
nasikia.
Baba, hebu subiri. Nitaitupia Instagram watu wanakatika mauno, utaenjoy.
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 Nakushukuru kwa time yako.
Karibu kwenye ulimwengu wa kujua kutofautisha.
Kikao tumekimaliza. Mzee wa vikao.
Tumemaliza kikao, tumefunga kurasa.
Unatazama Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.